Mbona umekuja bila taarifa?
Wewe umechanganyikiwa au? Si ni wewe uliyeniambia nije leo?
Samahani sana mpenzi wangu. Nilikuwa tayari nishajisahau.
Sawa. Vipi, mbona jasho linakutoka? Ulikuwa unafua?
Hapana. Nilikuwa nafanya usafi wa ndani. Si unajua tena mara kuinama mara kuinuka. Lazima usweti.
Oh, basi pumzika mfalme wangu. Malkia yako nimekuja. Nitamalizia hizi kazi zilizobakia. Na ninavyokujua, umefanya kazi zote ila vyombo na chooni utakuwa bado. Au unabisha?
Ah, yaani huko chooni ndio sehemu ya kwanza kabisa nilipoanza napo. Kuko kusafi kabisa.
Sawa. Kwani mimi nabishana na wewe? Nitaenda kuhakikisha. Ngoja nianze na vyombo kwanza.
Mudi, hii tabia umeianza lini? Hela yangu siioni, na humu ndani tunaishi wawili tu, na nina uhakika ndio umechukua.
Ni kweli mke wangu, ila samahani.
Mshenzi mkubwa wewe. Unakosa nini humu ndani mpaka unaniibia? Aha. Kumbe wewe huoni, lakini pesa unaziona. Wewe ni mchawi, shetani au kigagula? Sasa nisikilize. Hiyo hela uliochukua ikulishe, ikuvishe, ikufulie mwezi mzima. Mbwa mkubwa wewe. Muone, mwizi mkubwa wewe. Unalia nini? Si unafiki huo? Nisilie mimi nilioibiwa, unalia wewe ulienda kutumia kwa starehe zako. Unajua mimi hela nazitoa wapi? Nilitaka nipumzike leo. Ila ngoja niipeleke, wakaiweke ili nikuletee uibe tena.
Ishara tosha, sio ni afadhali, ni bora nife tu niende mbali, au nijitenge na walimwengu. Moyo.
Teddy, ni upuuzi gani umefanya pale nje?
Biashara matangazo. Alafu usinipangie namna ya kuishi. Kila mtu zimemleta njaa zake mjini hapa.
Hata kama haukutakiwa kufanya vile, yule ni mume wa mtu. Wenzako wanaiba mbali wanakimbilia nyumbani. Wao wanaiba nyumbani watakimbilia wapi? Haya sasa, mke wake angekukuta pale angekuwaje?
Bwana hebu nipishe. Mke bongo, mume akiwa ndani, akitoka nje ni mali ya umma. Hehehe. Chezea mimi wewe. Tena atajaa tu kwenye mfumo wangu.
Eneni. Eneni. Wewe nini?
No. Vipi?
Wewe vipi? Mbona kama uko sawa? Kuna tatizo kwani? Maana toka nimefika sikuelewi. Niambie mpenzi wangu, wewe ndio ubavu wangu. Nani mwingine utaenda kumwambia matatizo yako kama sio mimi?
Hakuna tatizo lolote lile. Mbona mimi niko sawa kabisa?
Au ujio wangu hujakufurahisha? Maana hata hisia na mimi hauna. Basi sawa. Ngoja mimi nikaoge niondoke.
Hapana. Bomba limeharibika tokea jana usiku. Kwa hiyo maji hayatoki. Cha msingi hapa wewe nenda kaoge choo cha nje.
Basi sawa. Ngoja nikachukue sabuni.
Hapana Sasha. Usiende.
Nimenyamaza, moyo wangu hauna sauti. Machozi yamekuwa mto bila ukuta wa kujizuia. Mwanga wa jua haupiti, giza la maumivu. Ninaishi lakini roho yangu imekufa.
Kaka, mpaka huku nafika. Hii yote ni mitaa yako. Vipi lakini? Kwema?
Kwema tu. Naona unarudi.
Ya, ila sipo sawa. Biashara yangu imeenda ovyo leo.
Ila sijakuuliza.
Jamani, kwani kuna ubaya kumshirikisha kakaangu? Basi sawa, tuachane na hayo. Ndugu zangu umewaona huko?
Wapo pale nyumbani. Ngoja mimi nikuache.
Hebu subiri. Mbona una haraka hivyo? Basi sawa. Tubadilishane mawasiliano.
Mimi sioni kama kuna haja ya kubadilishana namba, kwa sababu wote tunakaa nyumba moja. Kukiwa na tatizo ni rahisi tu kuonana.
Kwani blaza, kipi usichokielewa hapo? Hebu nicholee namba bana.
Alo. Mbona utokei? Nimechoka kusubiri. Nina dakika 5 tu naondoka mimi.
Ni kweli mke wangu, ila samahani.
Mshenzi mkubwa wewe. Unakosa nini humu ndani mpaka unaniibia? Aha. Kumbe wewe huoni, lakini pesa unaziona. Wewe ni mchawi, shetani au kigagula. Sasa nisikilize. Hiyo hela uliochukua ikulishe, ikuvishe, ikufulie mwezi mzima. Mbwa mkubwa wewe.
Nimenyamaza, moyo wangu hauna sauti. Machozi yamekuwa mto bila ukuta wa kujizuia. Mwanga wa jua haupiti, giza la maumivu. Ninaishi lakini roho yangu imekufa. Ni kama upepo umenikata mabawa, na anga limejaa mawingu meusi tu. Nalia kimya kwa sababu hakuna anayesikia hii duniani.
Kwa hiyo siku hizi umekuwa sugu wa maneno au umenizoea sana?
Hapana. Unamaanisha nini mke wangu?
Kwa nini ulisema kwamba hela umechukua wakati hujachukua wewe?
Au ulitaka tu mimi nipate dhambi za bure ili nikifa nikachomwe moto?
Naogopa sana uaminifu kiingia mashaka. Muda mwingine kuilinda amani ni bora kuliko kutaka kuthibitisha hoja. Hata ningesema sijachukua, bado ungeamini mimi ndiye niliochukua. Sababu humu ndani tunaishi wawili tu. Kwenye maisha, maelewano ni bora kuliko pesa, na uaminifu haujaribiwi mara mbili. Mengine unapaswa ukubali tu ili maisha yasonge. Mahusiano ya kweli yanajengwa kwa kuaminiana na sio kusema niamini. Samahani sana mke wangu. Muda mwingine usiruhusu njaa ikusaidie kufanya maamuzi, maana ukishiba utajuta.
Mudi.
Pole mke wangu.
Moyo umekalia mingi misumali, ishara tosha, sio ni afadhali. Ni bora nife tu niende mbali, au nijitenge na walimwengu. Moyo tulia, moyo, huenda sio sahihi.
Oya nyie, geukeni tuongee basi. Sitaki kuzunguka sana. Lishaz, mimi na Teddy tumekaa tumeona bora wewe uhame. Yaani achana na sisi.
Yaani kwa kifupi hatukutaki kwenye crew yetu. Wewe kama vipi, angalia tu mitikasi yako.
Mbona siwaelewi? Alafu kwa nini imekuwa ghafla hivi? Kama mlikuwa hamnitaki, kwa nini mliniambia tuchange hela tuweze kupanga? Tena mimi nimelipa kodi ya miezi miwili. Nyie mwezi mmoja tu, halafu leo mnaniambia hamnitaki.
Hii we vipi? Kwani tulikulazimisha? Kama unataka kuendelea kuishi na sisi, sharti ni moja tu, tunaenda kufanya kazi kwa madam.
Full stop.
Hapana. Mimi siwezi. Teddy, siwezi kujiuza mimi.
Basi taa ya kijani imeweka upande wako. Beba kila kilicho chako na uondoke humu ndani.
Teddy, wewe ndio ulinishawishi niache kazi za ndani na nilikuwa napata hela nzuri tu. Pia wewe ukanishauri nimwibie bosi wangu na nitoroke. Leo hii unanikana, mimi nitaenda wapi sasa?
We vipi? Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Mimi nilikujaza tu ukaingia kwenye mfumo. Mama, changanya makalio na uondoke.
Sasha, mbona umeingia bila kupiga hodi?
Enieni, umeua?
Hapana Sasha, mimi mwenyewe sijui chochote kile. Sasha, unaenda wapi sasa?
Niache niondoke kwetu.
Hapana Sasha, nahitaji msaada wako kwa sasa. Please.
Siwezi kumpa msaada muuaji. Niache.
Sasha, usiondoke na kuomba.
Mbona umejibanza hapa unalia? Kuna tatizo gani?
Hamna kitu, kawaida tu.
Wajama, haiwezi kuwa kawaida. Yaani unalia halafu iwe kawaida. Sijawahi kuona furaha ya namna hii. Hebu niambie una tatizo gani?
Ingekuwa vyema ungeondoka na ukaniacha kabla mke wako hajakukuta hapa.
Usijali kuhusu mke wangu, hayupo, ameenda kazini. Hebu futa haya machozi uniambie. Mke wangu.
Kaa kimya. Wewe.
Moyo umekalia mingi misumali, ishara tosha, sio ni afadhali. Ni bora nife tu niende mbali, au nijitenge na